A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hal ata 'alal insani hinun minad dahri lam yakun shay'an madhkura. Inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalih faja'alnahu sami'an basira. Inna hadainahu as-sabila imma shakiran wa imma kafura. Inna atadna lil kafirina salasilan wa aghlalan wa sa'ira. Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira. Yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Wa yut'imuna at-ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Fawaqahumullahu sharra dhalika al-yawmi wa laqahum nadratan wa surura. Wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Muttaqina fiha 'alal araik la yarawna fiha shamsan wala zamharira. Wadhaniyatan 'alayhim dilaluha wa dhullilat kutufuha tadlila. Wa yutafu 'alayhim bi'aniyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarira. Qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira. Wa yusqawna fiha ka'san kana mizajuha zanjabila. Aynan fiha tusamma salsabila. Wa yatufu 'alayhim wildanun mukhalladun. Idha ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an manthura. Wa idha ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Aliyahum thiyabu sundusin khudrun wa istabraq wa hullu asawira min fiddatin wa saqahum rabbuhum sharaban tahura. Sadaqallahul aliyyul azim.
Muhammad wa ali Muhammad salawat. Hiki ni kilio changu Sakina binti Huseni, na kulilia babangu, tunakuacha jangwani, limeshaondoka wingu lililotanda angani. Amka baba amka, amka twende nyumbani. Kwa pamoja tulifika Karbala uwanjani, moyo sikubabaika, ulikuwa ubavuni. Leo hii twaondoka na wewe umchangani. Amka baba amka, amka twende nyumbani. Vipi wamekufanyia uovu ulokithiri, mediriki kukua tena bila tahadhari, huku wakishangilia hawana hata habari. Amka baba amka, amka twende nyumbani. Huku yana babangu yale tuliyofanyiwa, metwa heri ni zangu Masikio nimetoa, na hata hijabu yangu pia wameichukua. Amka baba, amka, amka twende nyumbani. Amka nikueleze mambo yaliyotendeka, kilio uninyamaze, kisoweza nyamazika, na vyema unitulize, nipate kutulizika. Amka baba, amka, amka twende nyumbani. Huzuni imenijaa, sina budi nitamke, chana nini talalia, kifuani pumzike, nipate kusimulia Karbala kisa chake. Amka baba, amka, amka twende nyumbani. Amka baba, amka, amka twende nyumbani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Jil farad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawl. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alaikum salam. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema bwana wetu kipenzi chetu mwalimu wetu mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, salawati. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kwani sote tuko hapa sio kwa uwezo wetu bali ni kwa kadari yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani wapo ambao kwamba tulikuwa nao hapa mwaka jana, lakini hivi sasa hawakuweza kuipata fursa hii kwa sababu zozote zenye zimewakabili, na wale ambao Mwenyezi Mungu aliweza kuwachukua, inshallah dada zetu afanye makaburi yao kuwa raudhatul janna inshallah. Mimi kwa leo nilikuwa nitazungumzia juu ya safari ya Bibi Zainab alayha salam baada ya Ashura, ambao tukiwa katika masiku haya tuko katika masiku ya huzuni, sio masiku ya furaha. Na huzuni hizi ni huzuni juu ya mateka hawa waliochukuliwa baada ya Ashura, ambao ni baada ya Imamu Hussein alayhi salamu kuuawa kwa kudhulumiwa ama kwa kuchinjwa kwa kukatwa kichwa chake. Siku ya tarehe 11 ama 12 ndio siku ambayo kwamba mateka hawa akiwemo Bibi Zainab alayhi salam waliweza kuchukuliwa na kuchukuliwa kama mateka, na kuna matukio matatu ambayo kwamba yalitokea, ambao matukio hayo matatu ni safari ambazo kwamba ziliweza kutumika. Safari ya kwanza ni safari ya mateka hawa walipochukuliwa kutoka Karbala hadi Kufa. Safari ya pili ni safari ya Kufa hadi Sham. Safari ya tatu ni safari ya Sham hadi kurudi tena Karbala kwa ajili ya maombolezo ya mashahidi wao, na waliweza kuachiwa huru na wakarudi katika mji wao wa Madina. Muhammadin wa ali Muhammadin salawati. Katika safari ya kwanza ambao ni safari ya Bibi Zainab na ama mateka hao kutoka Karbala hadi Kufa, mji wa Kufa, ambao tunaambiwa ya kwamba ama tunaarifiwa ya kwamba mateka hawa waliweza kuchukuliwa wakawa hali ya kuwa hali ya masikitiko makubwa, hali ya majonzi, wakiwa wanaomboleza, lakini hali ya kuomboleza kwao haikujaliwa na katika jeshi la Yazid bin Muawiya, hali ya kwamba waliweza kudhalilishwa, waliweza kuteswa, waliweza kunyofolewa vipuli vyao na wakaweza kufungwa nyororo kwenye miguu yao, wakiwemo Ndani yake akiwa kuna Imamu Ali Zainul Abidin ambaye ni imamu wetu wa nne. Maskini alikuwa hali yake sio nzuri, alikuwa ni mgonjwa, lakini hali ile pia haikuweza kuwashtua majangili wale, waliweza kumfunga nyororo pamoja na Bibi Zainab alayha salam ambaye ni shangazi yake mtoto wa Imamu Ali alayhi salam salawati. Mateka hawa waliweza kuchukuliwa kinyama, wakiburuzwa chini, wakiwa wamevuliwa viatu vyao, wakiwa wanakanyaga chini, hali ya kwamba walikuwa wanaumia miguu yao. Wakiendelea kwenda waliweza kuchapwa katika migongo yao, wakiachwa na maalama katika miili yao, hali ya kuwa wakiwa na vilio, hali ya kuwa wakiwa na masikitiko, hali ya kuwa wakiwa wako na majonzi juu ya vyenye walikufiwa na wale wapendwa wao. Tunaweza tukajiuliza, wakati mauti ama mauti ya mtu wako imemfikia, unahisi vipi? Umeona mtoto wako amekufa, umeona baba yako amekufa, umeona ndugu yako amekufa, kwenye moyo wako unaona hali ambayo kwamba ikoje? Bila shaka unaona hali ya masikitiko inakubadilikia, si furaha, ni majonzi. Sasa unapata wewe umefiliwa, lakini ndani ya kuwa umefiliwa, yule mtu ambaye yuko pale mbele hajali ule kufiliwa kwako, anakuchapa viboko, anakuburuza, amefungwa nyororo. Tuangalieni akina mama, dini hii yenye tuko nayo sisi leo hapa, hatujatoa hata damu zetu. Pengine ukasema wewe umechanjwa kiwembe, umekatwa pengine na kisu kwa sababu ya hii dini. Tuangalie wenzetu walivyofungwa nyororo. Sisi hatujafungwa hata kamba yenyewe ya mnyaa haijakatwa pahali ukasema wewe umefungwa eti kwa sababu unapigania dini hii ya Uislamu. Tunaona jinsi vyenye sisi tuko sahi, tunahudhuria majlisi hizi. Tujiangalie tunaacha athari gani? Je, katika mitihani ambayo kwamba sisi tunaipata majumbani, tunaipata makazini, tunaipata manjiani, popote pale unapokuwa umekumbwa na mtihani wowote, je, tunajaribu kutafakari mtihani huu ambao kwamba aliupata Bibi Zainab alayha salam? Yeye alikuwa ni kitulizo cha wale wenzake, yeye alikuwa ni kitulizo cha mtoto wa kaka yake Imamu Ali Zainul Abidin. Tujiulize, yeye alikuwa analiwazwa na nani? Yeye alikuwa amepata majonzi ya yeye alikuwa analiwazwa na nani? Amepoteza kakake, amepoteza watoto wa kakake, yeye ndo ameachwa, yeye ndo abebe wale wa mama, awatulize wale wa mama. Vilio vimetanda kila pahali, watoto, akina mama. Mfano tayari bibi ya Imamu Ali Hussein alayhi salam alikuwa anahisi vipi? Mara ya kwanza yeye bibi bwana yake ameenda, mtoto wake ameenda kwa kuchanwa chana mishale, yeye alikuwa anahisi vipi? Uzito ule wote ulibebwa na Bibi Zainab alayha salam. Yeye ndo alibeba yale majukumu, alibeba ule uchungu na kutuliza wale wenzake pale. Tuhisi mathalan ingekuwa ni mimi na wewe, tungeweza? Mathalan ingekuwa ni mimi na wewe, uchungu ule aliopata Bibi Zainab alayha salam. Leo hii tunapata ya kwamba dini hii ya Kiislamu tunaambiwa tuige mienendo ya Bibi Zainab alayha salam. Je, bibi huyu Zainab alayha salam tuko naye majumbani mwetu? Haimaanishi kuwa kwa kuwa Bibi Zainab alikufa tumsome tu kwa vitabu. Inatakikaniwa sisi wenyewe tuwe Bibi Zainab alayha salam, ili majirani zetu, watoto wetu, wajukuu zetu, wale watu ambao kwamba wametuzingira watusome sisi kama Bibi Zainab alayha salam. Leo hii unaona mama wa Kiislamu amejiachilia, havai via na havai hijabu. Tunaona ya kwamba walipokonywa hijabu zao wakatumia nini? Wakatumia nywele zao kwa kuona haya. Kwa kuona haya wasionekane na wanaume, wakajiziba nywele zao kujifunika. Leo mimi na wewe tunatumia jasho letu kujitoa wenyewe nguo zetu, kujitoa wenyewe hijabu zetu. Tunapoenda katika masherehe tunapata, yani tunajiachilia kiasi cha kwamba unaambiwa ni hali ya kisasa. Je, hali hii ya kisasa tunayosoma ndiyo ambayo kwamba inalingana na Bibi Zainab alayha salam? Katika mtazamo wetu ni kwamba Bibi Zainab amewekwa pale kama kielelezo chetu. Tumuige kimavazi, tumuige kiheshima, tumuige kiujasiri, kimuige tu ukweli, kikila nidhamu yake. Tujiulize katika mienendo yake sisi akina mama, je, tunamuiga Bibi Zainab alayhi salam? Je, tunafanya nini majumbani mwetu Kujua kwa hata mtu akiingia pale ndani aone ile alama ama dalili ya kuwa kuna mabadiliko fulani, ndo apate kukuuliza, umwambie kuwa hii ni alama ya mwanamke jasiri, ya mwanamke shujaa ambaye kwamba alipigana Uislamu, ambaye kwa jina ni Bibi Zainab alayhi salam. Tunafanya hivyo akina mama majumbani mwetu. Subhanallah. Inatakikaniwa tujipinde, sio kujipinda kwa swala peke yake. Kama sisi tumejitolea kuwa sisi ni wafuasi wa Ahlul Bait, tuangalie hawa Ahlul Bait wenyewe walivyopigania hii dini ya Kiislamu. Je, tunaifuata vile ambavyo inastahiki? Mateka hawa waliweza kuchukuliwa kutoka Karbala hadi kufika Kufa, ambaye walifika mbele ya Ubaidullah bin Yazid. Walivyofika pale, Bibi Zainab alayha salam aliweza kutoa hutuba yake fupi, ambapo kwamba hutuba ile iliweza kuhusisha mambo matatu. Jambo la kwanza ilikuwa ni kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutoa salamu kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam salawati. Jambo la pili ilikuwa ni kufichua dhulma ambazo kwamba alifanyiwa pamoja na uovu imamu wetu Imamu Hussein alayhi salam kwa kuuawa kikatili, kwa kukatwa kichwa. Na jambo la tatu ilikuwa ni kupinga udhalimu wa Yazidi ama kupinga utawala wa Yazidi na kusimamisha ukweli. Hawakuogopa, hawakuona kuwa pengine sisi tutadhalilika, lakini walisimama kwa jina la la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ndio maana hawakuogopa, wakawa wa kweli. Jambo la pili sasa ilikuwa ni safari. Walivyofika Kufa, wakakaa pale Kufa kwa muda wakiwa katika hali ya mateso, hakuna chakula, hakuna maji. Ujue katika kwenye wametoka katika hali hiyo hiyo ya kuwa hakuna chakula na hakuna maji. Wamepitishwa manjiani wakiwa watu wanawashangilia, lakini wale watu hawakujua maskini kuwa hawa ni wajukuu zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndiposa walipofika Kufa, walivyojieleza sasa, wale watu waliweza kujua ukweli, ambapo kwamba Ubaidullah yeye hakutaka kuwa ule ukweli ufanye nini, ujulikane, lakini kwa ujasiri wa Bibi Zainab alayhi salam akaweza kutoa ule ukweli na wale watu wakajua kuwa kweli kuwa hawa kumbe sio mateka venye tumeambiwa hawa, bali ni wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya muda kukaa Kufa, waliweza kuchukuliwa tena kwa dhiki, kwa tabu, kwa mateso, wakaweza kuelekea mji wa Sham ambao uko katika Damascus. Muhammadin wa ali Muhammadin salawati. Wakiwa safarini tena, safari kutoka Kufa hadi Sham ni safari ambayo kwamba ilikuwa ndefu zaidi kuliko ya kutoka Karbala hadi kufika Kufa. Safari hii ilichangiwa na dhiki ya kiu, dhiki ya njaa, dhiki ya baridi, dhiki ya jua. Mchana jua ni lao na usiku baridi ni yao. Hawakuwa na pahala ambapo kwamba walikuwa wanaweza kujikinga kutokana na jua, na hawakupata pahala ambapo kwamba katika mchana ule waweze kujikinga kutokana na jua, hali ya kuwa wakiwa wana njaa, vilio na watoto. Akina mama, tuangalieni msiba mzito ambao kwamba uliwapata Bibi Zainab alayha salamu na akina mama na watoto, hali ambayo kwamba ilikuwa hali nzito, ilikuwa hali ya dhiki kiasi cha kwamba mtoto analia mpaka mdomo unakauka, anahisi kiu, mtoto ana njaa, lakini hakukuwa na mtu wa kujali. Wakiwa wamepelekwa kwa dhiki wanapelekwa katika mji wa Sham ambao uko katika Damascus. Tunaambiwa ya kwamba wakiwa njiani wanaelekea Shamu katika safari yao, mbele yake ndo kulikuwa na vichwa vya mashahidi ambavyo kwamba vilikuwa vimetundikwa kwenye mkuki vikiwa vimewalenga wao, wao wakiwa wako nyuma na vichwa vile vya mashahidi vikiwa mbele yao. Muhammadin wa ali Muhammadin salawati. Leo hii katika nyoyo zetu unapata ya kwamba Hata mtu wako akifa, huwa na wengine ambao kwamba hawataki hata kwenda kuangalia watu wao kwa ile hofu. Mtu anaogopa maiti, mtu anaogopa mtu fulani amekufa. Hebu tuangalie dhiki hii ambayo kwamba iliwapata mateka hawa maskini, wakiwa mashahidi wao wameuawa na wao wenyewe wanateswa, wanadhalilika, hali ya kwamba vichwa vya mashahidi wao vikiwa vimetundikwa kwenye mishale, wakiekewa mbele yao, yani wao wanaenda wanaangalia vichwa hivyo vikiwa vimetundikwa kwenye mikuki. Muhammadin wa ali Muhammadin salawat. Tunaambiwa ya kwamba walivyofika Damascus waliweza kuachwa katika lango la Sham wakiwa wanaelekea gereza la Yazid bin Muawiya, wakaachwa pale nje kwa muda kwa kuteswa, wakipigwa na jua. Baada ya muda ndipo wakafunguliwa wakaweza kuingia ndani. Walivyoingia ndani katika gereza la Yazid bin Muawiya, waliweza kupelekwa ndani ya gereza lile wakiwa katika hali ngumu, hali ambayo kwamba haiwezi kuelezeka, kwa sababu ndani yake kulikuwa na watoto wadogo ambao kwamba watoto wale walikuwa wanalia kwa sababu ya kiu na njaa. Sisi wenyewe twajua saa hii mtoto mdogo hapa aanze kulia, mtaanza kusema avuliwe nguo, pengine apate upepo, mara atolewe nje apate upepo. Tuangalieni ama tujiulizeni, wakati ule wale watoto wadogo walikuwa wanahimili vipi? Wale watoto na mama zao, akiwemo ndani yake kuna Imamu Ali Zainul Abidin maskini akiwa mgonjwa, waliweza kuingizwa katika gereza lile la Yazidi bin Muawiya, na walivyoweza kuingizwa pale ndani waliweza kuteswa, kuzidi kuteswa kuliko vyenye walikuwa wanateswa kabla ya kuingia pale ndani. Waliteswa maskini, wakiangua vilio, vilio ambavyo kwamba walikuwa hawana mtu wa kumtuliza isipokuwa ni Bibi Zainab alayha salam. Hakujali ule unyonge yenye pengine yeye ndo angengoja atulizwe yeye, bali yeye alisimama kiujasiri, alisimama kikamilifu, alisimama kama simba, akaweza kutuliza wale wenzake wenye wako pale pamoja na watoto. Tunaambiwa ya kwamba wakiwa pale kwenye gereza kuna mtoto wa Imamu Ali, Imam Hussein alayhi salam, ambaye kwa jina ni Sukaina. Mtoto huyu alikuwa ni mtoto wa miaka 4. Maskini tunaambiwa baadaye alikuwa amelala. Mtoto huyu alipoamka akazinduka hali ya kuwa analia, analilia babake. Mtoto huyu alililia babake, baba, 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 nataka baba, nataka baba, nataka baba. Mtoto yule alilia kiasi cha kwamba kilio kile kilienea gereza nzima. Wamama wale walilia pia. Kilio kile kiliendelea mpaka kikamkera Yazidi bin Muawiya. Baada ya kukerwa na kilio kile, tunaambiwa ya kwamba Yazidi aliweza kuamuru walinzi wake, wakaweza kuambia kuwa huyu mtoto naona hata nyamaza, mleteeni ile sahani pale ndani mje mumwekee hapo. Basi walinzi wale waliweza kutii amri, wakaweza kuleta ile sahani. Maskini sahani ilipowekwa mbele ya yule mtoto, alikuwa pia ile sahani akifikiria ni sahani ya chakula, akifikiria ni sahani ya chakula maskini. Muhammad wa ali Muhammad salawat. Baada ya kufunua kitambara kile, Sukaina maskini aliweza kuona kichwa cha baba yake Imamu Hussein alayhi salam. Sukaina alishtuka pale pale, akaweza kuzimia na akafa pale pale kwa kuona kifo cha baba yake Imamu Hussein alayhi salam. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Muhammadin wa ali Muhammadin salawat. Hii kwa kusema kweli ni hali ya huzuni, ni hali ya kusikitisha, hali ya kwamba mtoto yule hakudhania chenye alifanyiwa, ambao ni hali ya ukatili.
Ni ukatili ambao kwamba hawezi fananishwa na kitu chochote. Ndio pale tunaambiwa ya kwamba msiba huu ambao kwamba ulitokea Karbala, msiba huu ambao kwamba uliwapata ama ulimpata Bibi Zainab alayha salam, ni msiba ambao kwamba huwezi kupata pahali pengine. Ni msiba mzito, msiba ambao kwamba unataka subra ya hali ya juu, unataka ujasiri. Tuazume ama tuchukulie mfano ni wewe, hali kama ile unaikabili vipi? Tunapata sahihi tunachezea dini ambayo kwamba akina Bibi Zainab alayha salam waliweza kuteseka, waliweza kuwa na masikitiko, majonzi mazito ambayo kwamba hawakuwa na mtu mbadala ambayo kwamba atamtuliza Bibi Zainab isipokuwa yeye mwenyewe. Katika hali ngumu alionayo alikuwa hana budi ni kuchukua jukumu hilo na kutuliza wale watoto na kutuliza wale akina mama wale wenye wako pale. Tuangalie uzito aliokuwa na sisi, twaweza akina mama? Twaweza akina mama hali nzito kama hii? Na tunawafunza vipi watoto wetu majumbani? Je, tunawapa historia kama hizi? Je, tunajumuika nao kuja kusikiliza majonzi kama hii ili nao angalau waishi na kujua atakapovua hijabu yake ajue mimi navua. Je, Bibi Zainab wakati ule alifanya kuvuliwa alihisi vipi? Kama atakuwa ni mtoto ambaye kwamba amelelewa vyema hataweza kutoa hijabu yake. Kama ni mtoto ambaye kwamba amelelewa vyema hataweza kujiachilia kutoka stara yake. Lakini leo hii sisi tunatumia jasho letu, tunatumia nguvu zetu kuvua hijabu zetu, tunatumia nguvu zetu kuacha wenzetu wakiteseka. Je, wenzetu watakapokuwa wamepatwa na msiba, je, tunawaliwaza ama tunawaacha tunaendelea kuwacheka na kuwasimanga? Kuna haki ya Muislamu na Muislamu mwenzake, kuna haki ya Muislamu na kakake ama na dada yake. Yule mwenye amefiliwa ni jirani yako, ni jamii yako. Usijali kuwa huyu pengine ni dada yangu ama ni kaka yangu, bora huyu mtu ni Muislamu. Asante. Bora huyu mtu ni Muislamu, ana haki kwako, lazima haki ile uweze kuzitekeleza. Kama kweli wewe ni mtu wa kufuatilizia hivi visa, hutaweza kudhulumu, hutaweza kunyanyasa, hutaweza kuacha mtu ambaye kwamba yuko katika dhiki uweze kumwacha. Lakini tutafakari katika mitihani, matatizo, dhiki tunazozipata sisi, sisi kama Mashia, wenzetu hawa Ahlul Bait walipata hizi dhiki. Tuangalie tunajifunza ni tunaacha athari gani. Leo hii tunasoma athari za Bibi Zainab alayha salam alizoziacha miaka mingapi? Je, sisi tutakapoondoka sasa, uko na miaka 20, uko na miaka 40 ama uko na miaka 50, unaacha athari gani ambao kwamba baada ya kuwa umeondoka wewe mtu atasema kitu hiki kiliachwa na mtu fulani, athari hii iliachwa na mtu fulani. Tunaacha athari gani kama kweli tu yanatuchoma moyo ama tunayashika ama yanatuingia katika vifua vyetu? Kutoka uanze kukalia majlisi, ewe mama wa Kiislamu, ni mwaka wangapi sasa hii? Ni kitu gani ambacho kwamba umedhihirisha kwa watu kuwa kweli wewe huwa kila siku unakuja majlisi hizi? Kila Muharamu mashallah Mwenyezi Mungu anakujalia, pengine unapata Muharamu, unakuja kusikiliza siku 10, siku 10 tena, siku 10 tena. Unapata athari gani na unaacha athari gani katika nyumba yako, katika mtaa wako, katika kijiji chako? Unaacha athari gani? Hali ya kwamba ukiondoka leo ambao kwamba inatakikaniwa uwe unajizatiti kama kweli unaiga Bibi Zainab. Je, Bibi Zainab yule uko naye kwa nyumba yako? Ama tunatarajia sisi tutaenda kukaa mbele ya Bibi Zainab, tutaenda kukaa pamoja na Bibi Zainab hali ya kuwa kwa swala zetu, kwa saumu zetu, kitu gani ambacho kwamba ni athari ambayo kwamba hata leo Imamu Sahiba Zamani Sharif akitokezea leo tutamwambia kuwa hii ndio amana ambayo kwamba tulikuwa twachuma. Muhammadin wa ali Muhammadin salawati. Tuangalie ni dhiki ambazo kwamba waliwapata mateka wakiwa ni watoto. Sisi twapenda sana watoto wetu. Sasa jiulize, mfano mathalani pale bibi ya Imamu Hussein, mtoto wake amekufa pale. Ujue mtoto wake wa kwanza ni Ali Asghar ambaye kwamba alitoka na baba yake kwa ajili ya kwenda kuombewa maji, akarudi mikononi hali ya kuwa mtoto yule ni maiti. Yule mama alijihisi vipi? Mtoto wa pili ndo huyu sasa, naye kwa kulilia baba yake, analilia baba yake, ameletewa kichwa cha baba yake. Kwa kushtuka kuona kichwa cha babake, mtoto yule ameshikwa na umauti. Mama yule anahisi vipi kwenye moyo wake?
Mfano ni mimi na wewe, tunahisi vipi? Azumu ni mtoto wako ndo amekufa katika kifo kile, unachukua somo gani wewe mama wa Kiislamu? Utakapotoka leo hapa unahisi vipi katika moyo wako? Kama kweli tunasema sisi ni mashia, waliofanywa hivi ni mashia, tunahisi vipi? Tunajenga vipi katika miili yetu? Tunajenga vipi katika majumba yetu mbele ya watoto wetu? Je, kama nkulia tunalia kwenye maholi ama tunalia mpaka majumbani mwetu? Watoto wetu wanajua kuwa twalia kwa sababu gani? Ama tunangoja bwanako amepata mpango wa kando ndo unalia? Unangoja bwanako pengine amekunyima chakula ndo unalia. Hayo sio mateso. Tutakapopata dhiki yoyote tukumbuke dhiki ambazo kwamba alipata Bibi Zainab alayha salam na wenzake kama mateka. Ni dhiki ambazo kwamba hatuwezi tukisema tunazisimulia hatuwezi kumaliza hata siku nzima. Ni dhiki ambazo kwamba ni za kusikitisha, ni mambo ambayo kwamba haya yote tunayajua. Ni ile tunachukua maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba alisema tukumbushaneni, fadhakir, kumbushaneni. Kwa hivyo hapa sio kwamba ni mambo ambayo kwamba tunaanza kuyasikia leo na mama. Tunaanza kuyasikia leo? Hatuanzi. Ukiangalia pengine uko na miharamu karibu 10, 20, kila muharamu wewe unapata, kila safari ikifika umo. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kwamba inatakikaniwa tuwe tumejibadilisha katika nyoyo zetu, sio kulia tu kwa machozi yatoke. Nyoyo zetu zikoje? Je, nyoyo zetu pia nazo zalia ama twalia tu machozi yatoka tunasafisha macho? Inatakikaniwa kama nkilio kianze kwenye nafsi zetu. Kama ni kulia tulie kwenye majumba yetu, kama ni kulia tulie kwenye mitaa yetu, watujue kweli sisi ni kina nani ambao kwamba tunawalilia. Sahi tunalia hapa, tunajijua sisi wenyewe wenyewe twalia hapa. Huko nje nani anatujua twalia? Nani anakujua kuwa wewe sahi hapo unalia? Sahi ukitoka hapa utaweka athari gani? Mfano hatujui kesho tutakuwa hai. Utakapoaga leo usiku wa leo wewe utaenda kumwambia nini Bibi Zainab? Ama una hakika gani ya kuwa utaenda kukaa mbele na Bibi Zainab alayha salam? Utakuwa umemtendea nini? Jambo gani ambalo kwamba utakuwa umemtendea zito ambalo kwamba atajua kuwa kweli huyu alinifanyia? Tujipindeni akina mama. Hatuna uwezo wa kutoa sadaka, lakini tutakapokuwa tumesikia majilisi kama hizi, ni majilisi ambazo kwamba ni muhimu na ni za thamani, kwa sababu wako ambao kwamba sahi pengine wanatamani mtu kitandani aenuke ahudhurie majilisi kama hii, lakini sisi tunaangalia mambo fulani, niende ama nisiende. Hata kama tuko na dhiki ya maisha, maisha magumu, tuangalie ugumu huu uliokuwa nao akina Bibi Zainab. Je, unafanana na huu wenye tuko nao sahi? Twafanana nao sisi mpaka tukose kuhudhuria mfano majilisi kama hizi? Tunafanana na dhiki ambazo kwamba ziliwapata kina Bibi Zainab alayha salam. Ni dhiki ambayo kwamba huwezi kuifananisha hata upate mtihani namna gani. Ukitaka kutafakari, fikiria walivyofanywa kina Bibi Zainab alayhi salam. Ni mtihani ambao kwamba ni mzito akina mama, ni dhiki ambayo kwamba huwezi kuitafakari. Ni dhiki ambayo kwamba inataka tufundishe jamii zetu, tufundishe watoto wetu, Kwa sababu leo tuko, kesho hatutakuwa. Je, wao wataendeleza vipi kile kilio chako na wewe? Sasa hii wewe unaendeleza kilio cha Bibi Zainab. Nani ataendeleza hicho kilio chako utakapokuwa umeondoka? Nani atakayesema huu ni Muharram? Mama alikuwa akifika Muharram anafanya hivi, anafanya hivi. Nani atakuwa anaendeleza kilio chako? Kama itakuwa watoto wetu ndo hawa tuko nao, Mungu ametujalia, tunashindwa na kuwafundisha, tunashindwa na kutoka nao katika majilisi kama hizi, wakaweza kuona, wakaweza kusikia, nao wakaweza kubadilika inshallah, wakaweza kuwa kama Bibi Zainab alayhi salam. Leo ni mtoto uko naye, kesho na yeye atakuwa mama. Utakuwa umemfunza nini? Wewe unasoma Bibi Zainab, yeye atakusoma wewe. Na ndio pale nyumbani kila kitu anakuangalia wewe. Kama wewe ni mpenda kuvaa hijabu, na yeye atavaa hijabu. Kama wewe ni mpenda kuswali, na yeye atapenda kuswali. Lakini sasa kama wewe hupendi hivyo vitu, je, yeye atavifuata? Sasa tujiulize, katika majilisi hizi tunakuja kila siku, tunaacha athari gani? Hiyo athari ndiyo inayotakikaniwa, hali ya kwamba utakapoondoka hata leo, yule mtoto atajua kuwa kile kifika siku fulani mama yangu alikuwa akifanya kadha wa kadha. Hiyo kadha wa kadha itafanywa na nani kama yule mtoto hujamfundisha? Muhammadin wa ali Muhammadin salawati. Tunaambiwa ya kwamba Mateka hawa baada ya kupelekwa Sham wakafungwa pale, lakini walikaa pale kwa muda wa siku 40 hali wakiwa kwenye mateso. Baada ya mateso yale kupitia, akina Bibi Zainab waliweza kurudi tena katika mji wa Karbala. Walivyofika Karbala, ilikuwa mili ya mashahidi wao ilikuwa tayari ishazikwa. Waliweza kuzuru makaburi ya mashahidi wao, wakaomboleza pale wakiwa wanatoka katika hali ya mateso, ndipo wakawa wamepata uhuru wa kuhudhuria maziara ya wapendwa wao. Na baada ya hapo waliweza kufunga safari tena kutoka Karbala hadi kurudi katika mji wa Madina. Muhammadin wa ali Muhammadin salawati. Tunaambiwa ya kwamba katika miezi hii, mwezi wa Muharram na mwezi wa Safar, kuna Imam Ali Ar-Ridha alayhi salam ambaye ni imamu wetu wa 8. Tunaambiwa yeye alikuwa kila ingiapo mwezi wa Muharram na mwezi wa Safar alikuwa haonyeshi ama haonekana akitabasamu. Tujiulize, alikuwa anaishi vipi? Alikuwa haonekani akitabasamu kwa sababu gani? Kwa sababu miezi hii ni miezi ya huzuni. Ni miezi ya huzuni ambayo kwamba sisi wenyewe ambao kwamba inatuhusu, inatubidi tufanye nini? Tufanye bidii kuhuzunika, ili hali yule ambaye yuko pale nje aweze kujua, aweze kuamka. Hata kama alikuwa hana ile ufahamu, atakuuliza na utaweza kumweleza kuwa kuna nini. Lakini isije kawa unakuja kusikiliza majlis, ukitoka hapa hata ukiulizwa kumekuwa na nini, huwezi eleza mtu kuwa kumeendelea nini. Sasa mfano pale nyumbani, mara nyingi unapata majlisi kama hizi, hata za wanaume huwa hazina watu wengi, lakini sana sana ni wakina mama. Je, wewe mama utakapofika nyumbani, bwana wako, watoto wako, jamii yako, unaieleza kiasi ilioje hali ya kuwa pengine kuna athari fulani inakumba katika ile nyumba. Jambo lingine ambalo kwamba inatakaniwa tuzingatie akina mama ni kwamba tuangalieni sana mitihani yetu ambayo kwamba inatupata. Tusimameni kwa Mwenyezi Mungu, tumhimidini Mwenyezi Mungu, tusivunjikeni moyo. Najua kuna mambo mengi ambayo kwamba tunaambiwa, hasa hasa sisi Mashia tunachambwa sana. Mfano kama nyinyi pengine mko hapa mjini, at least mna afadhali sijui, lakini huko vijijini ndo kuna ndimbe, kuna kazi tena kazi, unachambwa kabisa live. Sasa inatakikaniwa wewe mwenyewe uwe umefanya nini, uwe umesimama imara, lakini vinginevyo unaona haya. Ndio pale unapata mtu anaishi lakini hata jirani yake